Karibu sana katika kisa hiki kifupi kiitwacho Sitamlaumu Yoyote Ila Nitakulaumu Wewe Maimuna. Mtunzi na mwandishi wa kisa hiki ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Pengine napozungumza maneno haya inawezekana kabisa wewe ukawa unisikii, lakini wacha tu niyazungumze, maana usipoyasikiliza wewe leo hii, basi hata kizazi chako pia kinaweza kuyasikiliza na kuyafanyia kazi. Maimuna, nakiri kwa midomo yangu mipana iliyobeba meno makubwa kiasi cha kutosheleza ulimi wangu kuelea kinywani pindi ninapofungua kinywa hicho kwamba hakuna mwanamke mzuri aliyewahi kunivutia maishani mwangu zaidi yako. Hakuna. Nafikiri hata wewe unalijua hilo, kwa sababu mara kadhaa sikuacha kukueleza hilo Maimuna wangu. Nadhani hii ni sababu pekee iliyopelekea kuacha alama ya maumivu katika maisha yangu. Upendo wangu liliponza. Maimuna, hivi unakumbuka vizuri tarehe 14 mwezi wa 3? Unaikumbuka vizuri tarehe 14 mwezi wa 3, siku ambayo tulikutana kwa mara yetu ya kwanza pale Bamaga na tulikuwa tunaadhimisha siku ya pai duniani? Naamini utakuwa unaikumbuka, lakini wacha nizidi tu kukukumbusha. Maimuna, siku ile ilikuwa ni kama macho yangu hayajawahi kuona msichana hapo awali, kwa sababu yalishtuka mno na mara kibao yalikuwa yakitazama si chochote lakini uwepo wako peke yake. Nakiri wazi kwamba uliniondosha kwenye uwepo Maimuna. Nilikuwa naona kama mgeni rasmi anachelewa kumaliza hotuba kabla ya muda wa chakula, ambapo nilipata wasaa wa kukusogelea. Nilifurahishwa sana na tabasamu lako ambapo kila muda ulikuwa ukiliachia. Nilikuwa nafurahi sana. Nilikuwa nalifurahia sana tabasamu lako. Sikujua kabisa kama ilikuwa ni makusudi au la, lakini kwa kweli ulikuwa unanitesa. Maimuna, unalikumbuka lile gauni lako la kitenge ulilovaa siku ile ambapo uliniambia alikutengenezea fundi wako aitwaye Modotifa? Unakumbuka? Unakumbuka? Hakika ulikuwa umependeza mno. Gauni lile limeacha alama kubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu kokote napoona mtu amevaa gauni kama lile, sikumbuki mwingine, lakini ni wewe tu Maimuna. Nilipata wasaa wa kuzungumza na wewe siku ile. Hakika ucheshi wako pamoja na ukarimu vilisababisha tuwe marafiki wa karibu. Nilifurahi sana kukufahamu. Urafiki ule uliwezesha niweze kukufahamu vizuri. Nakumbuka vizuri ulikuwa mwalimu wa sekondari ukifundisha hesabu kama ilivyo upande wangu. Kufanana kule kwa taaluma zetu kuliingiza nafasi ya sisi wawili kuweza kuingia kwenye mahusiano, mahusiano ulioficha mahusiano yako ya kwanza. Nilifurahia sana mahusiano hayo hapo awali, kwa sababu Maimuna ulionyesha kunipenda sana kiasi cha kufikia kuzitesa hisia zangu zote. Ulionyesha kunipenda mno. Nakiri kwamba nilikupenda mazima Maimuna. Nilikupenda sana Maimuna. Nakumbuka vizuri maneno yako yale siku ile ulipolalia kifua changu na kunimwagia sifa kadhaa ambazo nilifikiri zimetoka moyoni, lakini kumbe zilikuwa tu zikiruhusiwa na kinywa chako kilichojaa unafiki. Nakumbuka sana siku ile. Naikumbuka sana siku ile. Eti Hansi, nakupenda sana kuliko mwanaume yoyote duniani. Macho yako yananivutia kila nikikutazama. Sitaki kabisa nikukose, kwa sababu nikikukosa nitakufa. Lakini kumbe ilikuwa ni mnafiki mkubwa, tena ni muuaji uliyechanganyikana na roho mbaya. Ulikuwa ni mnafiki Maimuna. Ulikuwa ni mnafiki Maimuna. Naweza nikakiri kwamba mimi nilikuwa ni mjinga wa kiwango cha grade 0 kabisa, kiasi cha kukubali kukukabidhi moyo wangu na kuishi na wewe bila kujua familia yenu wala kuonana na wazazi wako. Nakubali kwamba nilikuwa ni mjinga, lakini nitakulaumu mpaka kesho. Kwa nini hukuniambia kama wewe ni mke wa mtu? Nitakulaumu. Nitakulaumu sana Maimuna. Kwa nini? Kwa nini Maimuna? Kwa nini? Kwa kuwa kwenu kulikuwa ni mkoani Shinyanga, sikuwa na budi kukusindikiza pale Ubungo Terminal kila kipindi cha likizo kinapofika. Nilikuwa nakusindikiza stendi. Nilikuwa naona ufahari sana mtaani kutembea na wewe, na hata kwa rafiki zangu pia nilikuwa nikijisifia, na kichwa changu kilikaribia kupasuka pale marafiki zangu waliponisifia kwamba na mwanamke mzuri.
Walikuwa wanasema kwamba nina mwanamke mstaarabu, yani wife material. Nilikuwa najisikia fahari sana kusikia vile. Nilikuwa najisikia fahari sana kusikia vile. Lakini kumbe Maimuna, haya yote yalikuwa ni ile ngozi yako ya kondoo uliyokuwa umeivaa kwa nje wakati ukiwa na ngozi ya chui ndani yako. Maimuna, nitakulaumu hadi kesho kwa kosa hili la kunificha kwamba Shinyanga ulikuwa na mume. Nitakulaumu sana Maimuna. Nitakulaumu sana Maimuna. Na kuna muda natamani kujipiga vibao mwenyewe kwa kutokutilia mashaka pale nilivyokuambia tupange chumba kimoja Dar es Salaam. Ukanieleza kwamba hapana, muda bado. Tukishaoana ndio tutaishi nyumba moja, lakini kwa sasa wacha tu tuwe tunatembeleana na kuondoka. Ulizungumza vile Maimuna. Maimuna, naumia. Naumia. Lakini wacha tu nijikaze ili niweze kuongea na yeyote anayeweza kunisikia na kuacha tabia kama yako. Leo hii yule mwanaume uliyekuwa ukiniita handsome boy, sitembei tena zaidi ya kukaa kitandani ikiwa miguu yangu imekatwa. Nitaachaje kuzungumza Maimuna? Nitaachaje? Wacha niongee tu, huenda nitapata nafuu. Tarehe 7 mwezi wa 7, naikumbuka vizuri sana siku hii. Ilikuwa ni siku ambayo sitoisahau kabisa katika maisha yangu. Ni siku ambayo imenipa ulemavu wa kudumu. Nimekuwa mzigo kwa familia yangu. Nimekuwa mzigo. Nimekuwa mzigo kwa familia yangu. Nilikuwa ni mida ya saa 2 za usiku baada ya kutoka Sabasaba maonyesho. Na kwa kuwa tulikuwa tumechoka sana na pilika pilika za mchana kutwa, tukaamua twende nyumbani kwako Mtoni Mtongani, ambapo kulikuwa karibu na sehemu tuliopo kuliko nyumbani kwangu Kawe. Na kwa kuwa tulikuwa na vikorokoro kibao tulivyonunua kwenye maonyesho yale, hivyo tukaamua kukodi bajaji iliyotupeleka nyumbani salama. Tulimlipa dereva wa bajaji ile na kisha kuondoka zake. Tukaingiza mizigo yetu ndani, na baada ya kuoga tulijilaza kitandani na nguo zetu za usiku tukiwa tumeshindilia matumbo yetu ndindindi na chakula cha mgawani tulichokula kabla hatujarudi. Tulijilaza kitandani. Baada ya muda kidogo tulisikia hodi zikigongwa mlangoni. Kwa kuwa wewe ndio uliyekuwa mwenyeji, ilibidi ufungue mlango mwenyewe. Nilishtuka mara baada ya watu watatu warefu weusi waliokuwa na mapanga mkononi kuwaona wakiingia baada ya kukusukumia wewe ndani. Nilishangaa sana kukuona ukimwomba msamaha mmoja kati ya wale watu. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana kuona vile, na hapo ndipo nilitambua kwamba alikuwa ni mume wako wa ndoa. Niligundua vile siku ile. Sintosahau kabisa siku hii Maimuna. Sitoweza kabisa kuisahau. Siku hii ilikuwa ni ngumu sana katika maisha yangu kuwahi kutokea. Maimuna. Maimuna, sijui unakumbuka hata nini kiliendelea baada ya mapanga mfululizo kutua katika miguu yangu. Maimuna, ni ukilema ndio ulifuata mara baada ya miguu yangu kugawanyishwa pande mbili kutokea magotini. Maimuna, leo hii nimekuwa mlemavu wa maisha sababu tu ya kutonieleza ukweli wako Maimuna. Nimekuwa mlemavu mimi. Tangu siku ile sikukuona tena katika maisha yangu, na hata nilivyotuma watu wakuulizie shuleni ulipokuwa ukifundisha, taarifa zilikuwa ni kwamba hukuonekana siku nyingi na hujulikani kabisa ulipo. Maimuna, kokote uliko, kama utasikia maneno haya, basi jua kwamba simlaumu yoyote, lakini nakulaumu wewe Maimuna kwa kunificha mahusiano yako. Nakulaumu sana Maimuna. Nakulaumu sana Maimuna. Japo wewe ndiye ulionifanya niyatoe maneno haya, lakini naomba maneno haya yamfikie mwanamke yeyote anayenisikia, asije akafanya kama ulivyofanya wewe Maimuna. Sitamlaumu yoyote, lakini nakulaumu wewe tu Maimuna.